Amka tu. Amka tu.
Ni mbaya na udem.
Oya
Like seriously,
Piga bana. Huyu ni nani?
bro.
Huyu she, huyu simjui.
haunijui na umekula pesa zangu nikiwa Katari.
Pesa gani?
Like seriously babe, pesa zenye nilikuwa nakutumia ulikuwa una buy pikipiki.
Pikipiki ni yangu.
Ulisha kina Purity.
Ushawahi nitumia pesa?
Mamangu mtoto wangu.
Utampata.
Leo huyu mtu naweza mtandika, naweza mrarua hizi manguo abaki uchi.
Hapana.
Alikuwa anatumia pesa kidogo sana. Pesa za Ringos. Hizo ni nini?
Pesa za Ringos ni gani hizo? Leo wanangu wa nguvu, wanangu wa badi wote mnajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi singekuwa nimefika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. So by the way, nilivyowaambia nime Purity na Ronny ni lazima niwakutanishe tupige story tuone vile itakuwa. Sababu unajua pia sio vizuri mambo yawe sio vizuri, na Purity mwenyewe anahitaji haki na tunataka kujua inakuwaje na ni kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Purity na Ronny. Mambo vipi Mamilo?
Mzuri.
Ni aje Ronny?
Niko fresh.
Hey, mazee upatikane brother.
Ah, nimepatikana sasa leo. Like unajua ah, bana nisharudi.
Nilisikia ulitorokea ushago.
Mambo ilichemka huko nikarudi tu hivyo.
Eh. Okay, haina noma bro.
Eh, huko
Sasa Mamilo, unajua ni vizuri tujue. The last time nataka tuanzie sehemu tuliachia na kuuliza wewe ulisema hujui Ronny.
Nilisema simjui juu niko na avoid dramas na watu walikuwa washaanza kujaa.
So in short unamjua.
Namjua?
Mbona unacheka Ronny?
sina shangaa like manzi yangu akanirukaje bana. Eh, jo hadi saizi nimeshtuka.
So ni mazi yako kabisa.
Ati alikuwa amesema nijui wapi?
So bro, in short uko serious kabisa huyu ni manzi yako na Sarah umjui kabisa.
Ah, Sarah atambuliki saizi bana. Like usilete hiyo maneno hapa katikati yangu na manzi yangu. Si unaelewa?
Okay.
Inaweza haribu familia. Eh.
So Purity, lakini unajua pia bro, kusema kweli wa Mungu, mimi pia ni mwanaume. Mbona uliamua kumchukua kuzo ya Sarah? Do you think you're doing the right thing?
I don't know, I'm not sure but naweza sema tu like inakwanga like kuna kwanga na kitu inaitwa like follow where your heart falls. So niko kwa hiyo scene. So I'm just following to where my heart is. So saizi my heart is just on her. That's it. So hakuna mambo na ati Sarah Sarah banze ai. Hadi wanaelewa tu like huyu dem ni drama girl, drama queen bana, mi siezani naye kabisa bana. Sikuwa najua hadi at first like walikuwa cousins kabisa like sijai jua hadi saizi bado niko in total confusion, si unaelewa?
Bro, why are you lying? Because I know very very well that you know Purity from Sarah. Si ni kweli?
Yeah, sure, but then sasa si like Purity walikuwa wawili, kuna beshte yake alafu kuna huyu sasa. Sikuwa najua ndo cousin yake. Sikuwa najua, nilijua sasa baadaye ile siku, si unaelewa? Saa like but naweza sema tu like sorry kwa Sarah juu hapo hivyo pia mi sikuwa najua like naweza haribika kila kitu, si unaelewa? Hadi saizi na feel tu mbaya, si unaelewa?
Okay, Purity, why did you decide maybe kumdate mtu ambaye ni mpenzi wa kuzo yako jamani?
Live ichagui. Nilifuata roho yangu mimi.
So in short, you really felt like she's the one ambaye is the one ambaye unahitaji kwenye maisha yako kabisa. Jamani. Unajua mimi I really feel like you're not doing the right thing because Sarah mwenyewe ameapa sijui akisema mimi mwenyewe Sarah nimemwambia asifanye vitu vingi sana because mwenyewe ameenda sijui kwa mganga, huyo mganga amemkula doo zake na ndio hivyo amemwacha hivyo, amemwacha akihangaika. Unaelewa? So bro, kusema kweli take caution because mimi nakwambia ukweli kama ndugu yangu, nakwambia wewe kama ndugu yangu. Na mtoto umempeleka wapi?
Mtoto nilimpeleka kwa mamake.
Uko sure ulimpeleka kwa mamake?
Niko sure.
How sure are you?
100%.
Okay, mbona uliamua kumchukua kwa mamake na yeye mwenyewe hakuwa na mpango wa kumchukua?
Ndio niendeleze biashara zangu, shughuli zangu, unaona?
So ulikuwa unafanya kazi gani?
Nilikuwa nafanya cosmetic.
Na hizo pesa umetoa wapi kwanza? Na sababu unajua ni vizuri tujue sababu yeye mwenyewe ako serious sana na anahitaji kujua ni kwa nini unafanya vitu kama hivyo.
Pesa gani hizo?
Pesa ambazo unafanyia cosmetic and everything.
Nilikuwa nimeemployiwa. Alafu mimi sina Sarah kwingine.
Na Sarah. Sasa pesa ambazo mlikuwa mnatumiwa mlikuwa mnachukua wapi?
Pesa alikuwa ananitumia hizo nilikuwa natumia kwa majukumu ya mtoto wake.
Nikuulize, huyo mtoto ukiambiwa mrudishe huku Nairobi, unaweza mrudisha?
Naweza.
Uko sure?
Niko sure.
Bro, how did it happen mpaka mtoto akaenda ushago?
Hadi hii ni mashughuli yetu ya familia bana, like huyu manzi yangu alikuwa ameshikana sana, si unaelewa? So mambo na mtoto kuhusu Sarah manze, sijui kama atakuja mtoto aje like sijui tutafikaje huko Moshata tuende tuangalie mtoto wake, but like Huyu dem naogopa kupatana naye. Si unajua ni drama girl bana. So hadi sijui nitamwelezaje vile ataenda kupata mtoto wake. Unaelewa? So mi sijui ako wapi kwanza huyu msichana.
Sarah yuko, so you want to meet her maybe? Kwa sababu unajua wewe umesema you don't want to meet her. Mimi Sarah niko na yeye, naweza kutanisha anytime ambayo unahitaji. Because mimi Sarah, the only thing I want bro, na pikipiki yake iko wapi by the way?
Ah, kila kitu imekuwa siku hizi messed up manze. Umesema kuhusu uganga manze nikaogopa.
Sasa kama umeogopa, mbona usimrudishie kila kitu chake na muone vile mtoto atapatikana na kila kitu kiwe fresh barida?
Ah, hiyo pikipiki yake, hiyo nduthi yake nilikuwa nayo manze. Sio yake actually, ilikuwa pesa yangu. Sasa ilikuwa like hiyo kuchanga changa yake na yangu. So saizi hiyo nduthi hadi imeharibika, kila kitu iko messed up manze. Sijui like alienda kufanya sijui maneno gani bana.
So hiyo nduthi.
Basi sijajua, like niko confusion, total confusion. Saizi niko na stress mingi bana, hadi like na hizi mbaya. At least hata tunakonga tuna nani comforting. Biashara huwa anani comfort.
So nikuulize, huwa mnaishi pamoja?
Yeah.
Uko sure mnaishi pamoja?
Somehow.
Unajua, so ukisema sama unamaanisha nini?
Sasa kila mtu ako na nyumba yake, unaelewa?
Kila mtu anaishi kivyake.
So you meet sometimes.
Yeah, sure, something like that, unajua. Yeah. Actually lazima tupatane kila mtu na wake. So saizi tumekuwa naye over the weekend juzi juzi, but saizi ndo tumepatania.
Lakini by the way, okay, it's good if maybe you're not doing the right thing. Sababu gani? At least ungempatia pesa zake, umpatie pikipiki yake, kila kitu, yeye muachane, kwa sababu yeye kitu anahitaji ni mtoto wake. Purity apambane, ampatie mtoto wake basi. Purity, unaweza mpatia mtoto wake?
Siwezi, aendee mtoto kwa mamake. Juu maana hata pesa alikuwa anatuma ni kidogo, pesa zenyewe ni za yogurt, peanut hizi.
Sasa hiyo tena.
Manze, hiyo pesa yake haikuwa inatosha.
Alikuwa anatuma pesa kidogo sana.
Uko sure alikuwa anatuma pesa kidogo? Because yeye mwenyewe alisema pesa zote ambazo alikuwa anatumia alikuwa anakutumia wewe, na ndio hivyo akabaki nunge kabisa.
Alikuwa anatumia pesa kidogo sana. Pesa za Ringos. Hizo ni nini?
Pesa za Ringos ni gani hizo?
Hizi shilingi 10 10 za kubuy Ringos.
So in short, yani pesa ambazo alikuwa anakupa sio za maana sana.
Za maana. Ni pesa kidogo sana, haziwezi tosha. Ndio maana nikachukua mtoto nikapelekea mamake apambane na mjukuu wake.
So Ronny, so we mwenyewe unaamua kabisa uwezi taka kurudiana na Sarah.
Ah, manze siwezi rudiana na yeye. Kila kitu yenye niko nayo haiwezi kauziana na yeye, kila kitu. So asiwahi jaribu kunitafuta kitu kayo. Maybe tukuja tuongee tu kama familia. Sijui sasa familia, but huyu dem ni furugu kila mahali. So sidhani hadi tunaweza patana na yeye. Inanipatia tu like confusion, inanipatia tu headache, so unaelewa. Huyu msichana kwanga tusumbua, sitambui kabisa. Mtoto wake atapata tu, maybe aende huko Moshata, aende ashughulikie, ampikie amkolu kazini yake anaitwa Steve, atamsaidia maybe kitu kayo.
Okay, mimi kusema kweli bro, the only thing I wanted ni kusikia kutoka kwenye both sides, because wewe ulikuwa umekataa uji Ronny, na wewe mwenyewe ukifika hapo unasema unamjua na ni mpenzi wako, kitu ambacho kwa kweli kimeni heartbreak sana for real. There is nothing, unajua sio vizuri una date mtu ambaye ni kuzo yako, kitu ambacho kwa kweli sio kizuri, but the only thing mimi nimekuja huko ni wewe upambane zaidi umpatie mtoto wake, sawa?
Ataendea huyo mtoto. Mi sitaenda nyumbani kuleta mtoto.
Na uko na uhakika kwa nyumbani?
Niko na uhakika kwa nyumbani juu nilimpeleka nyumbani. Saa yeye aende huko akamtafute.
And what if akikosa huyo mtoto?
Haizi mkosa, ulizilie tu hapo kwa familia yake.
Okay, sawa. Haina tatizo mazee. Mimi nimekufika hapo, mimi nimemaliza sababu unajua sio vizuri nianze kuongea mambo mengi sana because unajua vizuri sana umezungumza kutoka kilicho moyoni mwako na huyu amezungumza kilicho chake. It's okay. Lakini pia the only thing I want ni yani justice kwa mnaona kama anaitwa Sarah. Mazee, na nyuma ya kamera mtu mbadi kabisa, ngizungumzia mtu mbadi. Jua ni Bon V TV mazee, fika kwenye channel yake pia. Mazee, subscribe kwenye channel yake angalau tupande juu zaidi. Bye bye. Till next time.